Naam, nitatoa mfano tu kidogo katika haya wanaoyaeneza. Kwa hiyo katika wanaoyaeneza wakiwasingizia Ahlul Bait, maana ni kuwasingizia na wanawachafua sana. Kwa hiyo pia sisi ni haki yetu kuwatetea mabwana hao wakubwa, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake, vitukuu vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawasingizia sana mambo mengi ya uongo ambao wako mbali nayo, sivyo walivyokuwa wao wakiitakidi, kiasi ambacho mtu mwingine akisikia anaweza kujenga chuki dhidi yao, mbona, lakini wao hawahusiki. Hili ni kundi ovu lililoamua kueneza uovu kwa maksudi kwa jina la Ahlul Bait. Lazima lifichuliwe ili watu wajue ukweli uko vipi. Sasa katika maneno aliyoyataja Ahmad Mustafa Yaqub akinukuu kutoka kwenye vitabu vyao, alafu ana nasaha zake kazileta, ndio nazitaka hizo mimi. Lakini katika aliyoyasema akiwa amemnukuu al-Bahrani katika kitabu chake hiki Al-Hasan wal-Husain alayhim assalam wa Ihya'ul Mauta, kurasa wa 12, anaeleza kwamba an Abi Ja'far alayhi salam qala, imepokewa kutoka kwa Abu Ja'far alayhi salam amesema. Unamjua Abu Ja'far? Kisema Abu Ja'far umeelewa, unamjua nani? Muhammad al-Baqir ndio kunia yake, anaitwa Abu Ja'far, mtoto wake Ja'far, Ja'far as-Sadiq. Sasa Abu Ja'far Muhammad al-Baqir anasema jaa nasun ila al-Hasan bin Ali alayhi assalam faqalu, watu walikuja kwa al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib, kaka yake al-Husayn radhiyallahu anhuma. Kwa wale watu wakamwambia, arina ba'dha ma indaka min a'ajibi abika allati kana yurinaha, tuonyeshe baadhi ya yale yaliyo kwako, tuonyeshe vile vituko vilivyokuwa kwako kutoka kwa baba yako ambavyo yeye alikuwa akituonyesha ile miujiza yako ile na maajabu yako, miongoni mwa maajabu ya baba yako ambayo yeye alikuwa akituonyesha sisi, hebu tuonyeshe na wewe. Faqala atu'minuna bidhalik, akawauliza mtayaamini hayo? Qalu na'am nu'minu bihi wallahi, akasema tutayaamini wallahi. Qala alaysa ta'rifuna amira almu'minina alayhi salam, kwani nyinyi si mnamjua amirul mu'minin Ali alayhi salam? Ali si mnamjua nyinyi? Al-Hasan baba anauliza, babangu mnamjua Ali? Si mnamjua nyinyi? Qalu bala, akasema naam, twamjua. Kulluna na'rifu, sote sisi twamjua yeye. Qal farafa'a lahum janiba as-sitra au as-sitra, akawafunulia sehemu katika pazia. Faqala ata'rifuna hadha aljalis, akawauliza mwamjua huyu aliyekaa hapo? Yani kama vile msikure baba akauweka ndani, mwamjua huyo? Qalu biajma'ihim hadha wallahi amirul mu'minin, wote wakasema wallahi huyu ni amirul mu'minin Ali. Wa nashhadu annaka ibnuhu, na sisi tunashuhudia ya kwamba wewe ni mwanawe. Wa annahu kana yurina mithla dhalika kathiran, na kwamba yeye alikuwa akituonyesha mambo kama hayo sana tu. Mnaelewa? Hamjaelewa? Mnaelewaje? Kwa hiyo akaonyesha bwana Amirul Mu'minin huyo hapo. Umeona huyo? Unamjua huyo? Unamjua nani huyo? Huyo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Sasa basi kweli tunashuhudia kwamba wewe ni mtoto wake, wewe mtoto wa Ali wewe. Kuna mambo mengi hapa ndani, lakini muda hautaturuhusu kuyasoma yote, isipokuwa akatia nguvu maneno akasema haya maneno sio ya ajabu, sio vitu vigeni hivi ha? Kwa sababu mambo kama haya hata Ali bin Abi Talib alayhi salam aliwahi kumuonyesha Abu Bakar. Abu Bakar ajifanya yeye ni khalifa, akamwambia twende Quba, twende mpaka Masjid Quba. Akamchukua mpaka Masjid Quba, akamwambia Abu Bakar, wamjua yule?
Yule si mtume yule sallallahu alaihi wasallam? Ambaye mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia Abu Bakar, mrudishie Ali ukhalifa wake. Haya, wa amarahu biirja'i al-khilafati ila amiri al-mu'minin. Wewe Abu Bakar mrudishie mwenyewe ukhalifa wake. Sawa? Hapa kwenye kurasa wa 15 wa kitabu hiki. Lakini akakataa hivyo hivyo, alipomwambia akakataa, akabaki hivyo hivyo na ukhalifa. Sasa dini, ngoja dini yapelekwa hivi jamani. Kihakika hasa tuzungumze ule ukweli. Haya mambo ya dini yanapelekwa namna hii. Yaani dini hasa kwamba sasa tuungaunga mambo. Haya kayaleta nani sasa? Ndio zile tumbaku nilizozungumza. Hizi tumbaku zinatoka wapi? Yaani wataka sisi tuamini tu, kisha tuambia tuamini. Kweli bwana, kampeleka mpaka Kuba kumbe. Mambo ya vipi sasa? Sasa Uislamu huo utakuwa Uislamu wa vipi? Mwisho anasema katika baada ya kutaja vituko alivyovitaja kwenye kurasa wa 18 akasema fahadha an-nass yushiru ila anna ba'd al-uqul la tatahammalu ay miqdar min fadail ahli al-bayt wa karamatihim salawatullahi wa salamuhu alayhim. Anasema andiko hili linatoa ishara ya kwamba baadhi ya akili za watu hazina uwezo wa kuhimili kiasi chochote katika fadhail za ahli albayt na karama zao. Lidhalika tajidu anna al-ba'd sar'an ma yatahammaku bilghulu idha dhukirat ayu fadilatin min fadailihim. Asema na kwa sababu hiyo utakuta baadhi wanakwenda haraka, baadhi haraka haraka wanakutuhumu kufanya ghuluu wewe unapotaja fadhila katika fadhaili zao. Hiyo ghuluu hiyo, yani wao wataka tuseme kwamba hii ni ghuluu, hawasahau hiyo sio ghuluu, bora kuliko mitume, hiyo sio ghuluu. Tukubali tu hewallah, hiyo sio katika, tukubali tu kile wanachokisema. Kwa hiyo anataka kujenga, anajenga hivi akinga kwamba usije ukamtuhumu kwamba haya anayoeleza ni ghuluu, lakini kwamba huyu Al-Hasan au Al-Hussein anaweza kumuhuisha mtu aliyekufa huko akamleta. Simtaka huyu hapa. Hata kijana mmoja alikuja kwa Hussein analia, mamangu amekufa, mimi akuhusia, nipeleke kwa mamako. Hussein akaingia, waingia ndani ukuta mama amekaa kitandani amsubiri Hussein. Afadhali umekuja Amirul Mu'minin, nilikuwa nina mambo yangu ya kuhusia, nimesahau kuhusia. Usia. Sasa mimi nahusia kwanza kwenye mali yangu igawae mafungu matatu, fungu moja lije kwako wewe Amirul Mu'minin Hussein, alafu wagaie wale wote unaona wanastahiki wasiokuwa wenye kukupinga wewe, na theluthi mbili ziende kwa mwanangu. Basi nimekubali. Akafa hapo hapo tena. Unaelewa? Sasa tuseme tairi, kama vile watu wanapokwenda kwa waganga kule wa kienyeji, wakifika kule kile wanachoambiwa tairi. Na sisi kumbe tuseme hivyo hivyo, tujisemee tu, tusihoji chochote. Sasa huyu bwana hiki kitabu chake alivyokiandika namna hii, anasema yeye anataka wale wafuasi waeleze hizi fadhila, wasikae tu kimya. Watu wengi hawajui fadhila za Ahlul Baiti, kwa zienezwe hizi, zitawanywe, vitabu vichapishwe hivi watu wajue fadhila za Ahlul Baiti. Anawahimiza wenzake wayatekeleze haya ili fikra zao ziendelee kuenea na kudumu. Lakini jambo jingine hapa nilikuwa nagusia zile ghuluu kwa kutaja baadhi ya mifano, kuna hiki kuna hiki, na mingine tumeyaacha, kwa sababu tukienda na utaratibu huu hata miezi mitatu minne itaisha, hatujafika kule tunapokusudia. Sasa vizuri tumalize haya ili kutoa sura na picha halisi kwamba kinacholinganiwa sio kuwafuata Ahlul Bait, ni mafunzo ya kighuluu ya kuvuka mipaka, mafunzo ya Kiyahudi yaliyopachikwa kwa jina la Ahlul Bait. Katika mambo ambayo hatutaacha sisi kuyakariri kabisa kama ushahidi wa wazi ni suala la kuongeza katika adhana shahada nyingine baada ya shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Adhana wa Waislamu kila wanapoadhini wanazileta hizi shahada mbili.
Wanazikariri katika adhana zao. Jamaa hao wakaona hapana, tuongeze ya tatu, wa ashhadu anna aliyan waliyullah wa ashhadu anna aliyan amira almu'minin hujjatullah, na mfano wa maneno kama haya. Sasa ukijiuliza hawa maimamu 12, Ali bin Abi Talib, Al-Hasan bin Ali ibn Abi Talib, Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Ali bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin bin Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, Ja'far as-Sadiq bin Muhammad bin Muhammad al-Baqir bin Ali bin Al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib, Musa al-Kadhim ibn Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin, Ali Ridha ibn Musa, Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim ibn Ja'far as-Sadiq ibn Muhammad al-Baqir ibn Ali ibn Abi Talib, Muhammad al-Jawad ibn Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim ibn Ja'far as-Sadiq, Al-Hasan bin Ali al-Askari, Al-Hasan al-Askari ibn Ali al-Hadi ibn Ali al-Hadi. Baada ya Muhammad al-Jawad kuna Ali al-Hadi, imamu wa 10 huyo, Ali al-Hadi ibn Muhammad al-Jawad ibn Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim bin Ja'far al-Sadiq bin Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin bin al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib. Kisha al-Hasan al-Askari wa 11 ibn Ali, kisha 12 aliyeko pangoni Muhammad ibn al-Hasan, wanamuita al-Mahdi al-Muntazar, wako 12. Hakuna nas wala andiko lolote kutoka kwa hawa kwamba katika adhana kuna ziada hii. Si wao sema hawa hii as-salatu khairu minan nawm kalita Umar. Wao sisi kwetu Umar ni katika khulafa ar-rashidun, tena khalifa wa pili, sio? Na pia hakuweka yeye, hili ndio kulizungumza siku nyingine, hakuweka yeye, ni sunnatun taqririya, alifanya Bilali hivyo na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkubalia, na hadithi ni thabit wala hakuna shaka ndani yake, tofauti na alivyoeleza Jaafar Subhani na uongo wake alioleta katika masala ya adhana. Lakini wao sasa sisi kama ikiwa labda aliweka ni Umar radhiallahu ta'ala anhu, ambaye tunaona kwamba ni sunna ya khulafa ar-rashidin, nyinyi ni nani katika hao maimamu 12 aliyeleta jambo hili? Hawana. Vitabu vyao pia vyakanusha hilo kwamba hili limetoka kwa maimamu. Limetoka wapi? Huyu al-Mahdi yuko pangoni na mpaka leo wasema yuko na anazunguka katika miji na anasaidia, na lau kama sio Mahdi asingebakia mshia hata mmoja. Wenyewe wanasema hivyo, yeye ndiye anayewalinda katika huu ulimwengu. Katika kipindi cha al-Ghaibatu Sughra ilipoanza, kisha al-Ghaibatu al-Kubra, kulikuja mawakala sufara. Nitakuja kulieleza siku nyingine jambo hili, swala la masufara, mawakala wake na mabalozi wake, na namna walivyochezea watu akili zao. Kuna jambo nataka mimi nilikuwa na swali langu nataka niulize, nimuulize Al-Qaim Hujjatullah al-Muntazar. Sasa kuna mtu yeye ndo wakala, hayo maswali umpe yeye, una sadaka mpe yeye, ataipeleka huko. Mnanielewa? Mawakala walikuwa mmoja baba akahudumu mpaka akafa, mwanawe akaja akahudumu mpaka akafa, akaja mwingine, ule wa nne akasema kuanzia leo hakuna tena, mimi nikifa hakuna safiri mwingine, akapiga marufuku. Sasa ile inaitwa al-Ghaibatul Kubra. Sasa kwa hata kile kipindi cha Ghaibatul Kubra wakati wa sufara hapakuletwa suala katika adhana kusema ashhadu anna aliyan waliyullah. Mnaelewa? Maana jambo limerefuka kwa muda. Mawakala wale maagenti wale wanaodai kwamba wanakutana na imamu uso kwa uso pia hawakuwahi kunukuu hata siku moja kwamba imamu aliyeko pangoni asema hivi. Sasa haya mambo mmeyatoa wapi? Nataka tuone yametoka wapi, eh? Lakini wao hulileta jambo hili katika adhana zao. Anasema Muhammad Mahdi al-Khalis, kuna mshia wa Muhammad Mahdi al-Khalis kwamba anna ulama ash-shi'ati al-imamiyyah mujmi'una min zamani a'immatihim al-ma'sumin fi akhbarihim al-mutawatira ila hadha az-zaman ala tajrid al-adhan min kalimati ashhadu anna aliyan waliyullah ولم يخالف فيه أحد وإن الذين زادوا هذه الكلمة هم الغلاة والمفوضة لعنهم الله. Unaelewa? Kwanza ananukuu ijmaa ya wanawazuoni, maafikiano ya wanawazuoni wao wote, akisema maulama wa Shia Imamia wote wameafikiana tangu zama za maimamu wao maasumin kupitia habari zao mutawatir, habari nyingi ambazo kiakili na kikawaida haiwezekani wewe kuzipinga kwa namna wingi wake ulivyokuja. Hadi zama za leo wameafikiana juu ya kutokuwepo katika adhana neno ashhadu anna aliyan waliyullah. Neno hilo halipo, na hakuna yoyote aliyekwenda kinyume na msimamo huo katika wanawazuoni wao, hakuna. Na hakika waliozidisha neno hili ashhadu anna aliyan waliyullah ni ghulatu na mufawwidha Allah wa la'ani. Umeona ametoka wapi? Kwa hiyo ukisikia katika maadhini zao katika minara yao ya adhana na sauti zikinyanyuliwa wa ashhadu anna aliyan wali, basi ujue hiyo ni kazi ya ghulat, wanafunzi na wafuasi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Haitoki kwa maimamu, haitoki kwa maimamu. Mshia mmoja akiitwa Dr. Hussein Al-Madrasi At-Tabatabai katika kitabu chake Tatahhur al-Mabani Al-Fikriya kwenye ukurasa wa 73 anasema taghalghalat ba'd afkari wa bid'i al-mufawwidha واتخذت لها مكانا في نظام المذهب الشيعي، وكمثال على ذلك إضافة الشهادة الثالثة إلى الأذان، وهي التي يصرح الشيخ الصدوق بأنها من بدعهم وشعاراتهم، والتي أصبحت شعارا وتقليدا للشيعة بالرغم من اعتراض أو عدم موافقة الكثير من فقهاء الشيعة. الطباطبائي anaeleza asema fikra na bid'a za mufawwidha zimezama katika madhhabi ya Shia na zikapata nafasi katika mfumo wa madhehebu. Kwa mfano, kuongeza shahada ya tatu kwenye adhana, jambo ambalo Sheikh As-Saduq ameelezea wazi wazi kwamba jambo hilo ni uzushi na ni alama ya mufawwidha, lakini hii leo limekuwa ndiyo nembo ya Shia, pamoja na kuwepo na upinzani au kutokubaliwa na wanaovyuoni wengi katika wanaovyuoni wa Shia. Kurasa 73 wa kitabu hicho Tatahuru al-Mabani al-Fikriya. Muhammad al-Kashif al-Ghita mwenye kitabu hiki Aslu Shi'ati wa Usuluha ambacho niliwahi kuja nacho cha Kiarabu chake, leo nimekuja cha Kiswahili chake hiki, asili ya Ushia na misingi yake. Huyu bwana ana kitabu chaitwa Al-I'tisamu Billah kwenye ukurasa wa 50 mpaka 52. Anasema walaysa min al-adhan qawlu ashhadu anna aliyan waliyullah wa anna Muhammadan wa alahu khairul bariyya marratayn marratayn wa anna aliyan amirul mu'minin haqqan li'annahu min wad'i al-mufawwidha la'anahum Allah. Sio katika adhana kusema ashhadu anna aliyan waliyullah au kusema anna Muhammadan wa alahu khairul bariya mara mbili mbili, au kusema anna aliyan amirul mu'minin haqqan, kwa sababu hilo ni katika mambo yaliyowekwa na mufawwidha, Allah awalani. Akaeleza aliyoeleza, akasema inma huwa min wad'i al-mufawwidhati al-kuffar almustawjibina al-khulud fi an-nar. Hayo ni katika mambo yaliyotungwa yaliyowekwa na mufawwidha ambao ni makafiri wanaostahili kukaa motoni milele. Mnaelewa? Kwa hiyo haya yanaonyesha kwamba haya mambo yamezushwa na yule mwanachuoni wao As-Saduq katika kitabu chake Man la yahdhuruhu al-faqih amelipinga hili wazi wazi, alafu akawaeleza wale mufawwidha ni kina nani na ghulati ni kina nani. Akatoa ufafanuzi pale chini ya kitabu cha hadithi. Kwa alipotaja jambo la mufawwidha, kisha akasema mimi nachukua ahadi na ninatarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutunga kitabu maalum katika kubainisha jambo hili na kwamba si katika mafunzo ya Ahlul Bait.
Suali, mkisikiza adhana za Mashia mlisikia hilo? Hamlisikia? Latoka wapi? Swali ndio la msingi, yatoka wapi haya? Ikiwa vitabu vyao watuambia kwamba si katika mafunzo ya Ahlul Bait, na sisi mtuambia tuwafuate Ahlul Bait. Ahlul Bait wapi? Ali, Al-Hasan, Al-Husayn, Ali ibn Al-Husayn, Muhammad bin Ali, Jaafar bin Muhammad, Musa bin Jaafar, nani? Hakuna. Kwa hiyo hakuna masala ya Ahlul Bait, ni mpango tu wa mambo ya kupanga panga, na walioyapanga tushawajua sasa. Abdullah ibn Saba na wafuasi wake wataka kuiharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa jambo kama hili la dhahiri, sio jambo la siri kwamba tutafanya chumbani, tutafanya kisirisiri kwenye mihirabu huko watu wengine wasitue. Jambo liko dhahiri shahiri na halitoki kwa maimamu. Maana yake ni na ni jambo la dini. Swala kwamba sasa kwamba kwani vibaya nani kalileta? Kwa hiyo uzuri sisi tukulijua mpaka alipokuja Abdullah bin Saba na wafuasi wake, ndio uzuri kwa hapo. Ndio wao wakaona mazuri wakayaweka. Haya ndio yale yale walioleta kina Paulo katika dini ya Isa mwana wa Maria. Wataka kuiharibu dini ya mitume. Jambo hili halikubaliki. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim tutajitahidi kuyabainisha haya na nyinyi muyapokee, muyatafiti, muyaangalie, muwafikishie watu wengine kwa ilmu na maarifa, watu wajue. Kwa hiyo majlisi nyingine itakayofuata insha Allah tutaendelea na jambo jingine. Nitaligusia kidogo suala la imama na mambo ya isma kidogo tu, alafu tutakuja kwa Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Hapo katikati pana mambo mengi hapo ya kuyagusia kwa haraka haraka, hata mgawanyiko wao baada ya kifo cha Imam, alipofariki Ali bin Abi Talib kuna watu waligawanyika, alipofariki Jaafar waligawanyika tena makundi tofauti tofauti, Al-Fathiyya, Al-Ismailiyya na wengineo walitoka hapo. Baada ya kufariki Al-Hasan Al-Askari makundi kadhaa zaidi ya 10 yalitokea na mgawanyiko wa watu. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Lakini Ar-Rafidha والتشيع na Shia wenyewe kwa ujumla ni shar katika umma wa Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujaribu umma huu kwa kuleta kundi hili ovu lenye itikadi mbaya ambayo mwisho wake ni kuwatoa katika Uislamu masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili uamini haya. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.